Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi wote meza kuu na viongozi wote ambao mmeambatana na kuja katika wilaya yetu ya Pangani, Mheshimiwa Rais, sina maneno mengi sana ya kusema, niseme karibu nyumbani. Sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani kwa baba na mama. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa mkoa Ostaz Rajabu pamoja na mwenyekiti wake, lakini mimi ndio mwalimu wangu wa madrasa. Katika aya ambazo amenifundisha fundisha, kuna moja nimeishika sana Mheshimiwa Rais. Wanasema man la yashkurullah la yashkuru nas, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. La yashkuru nas la yashkurullah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Lakini maandiko takatifu ya Biblia yanasema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo langu la Pangani wamenituma, wananiambia natamani kuzungumza Kizigua. Yawezekana Kizigua wakati mwingine kikakupiga chenga. Natamani kuzungumza Kibondei, yawezekana Kibondei wakati mwingine kikakupiga chenga. Wanatamani nizungumze Kisambaa, lakini itoshe kusema Mheshimiwa Rais, asante, asante, asante sana. Na wananchi wa Pangani wameniambia nikupigie saluti kwa kazi kubwa uliyofanya katika jimbo la Pangani. Mheshimiwa Rais, leo naomba tu ninukuu visa ambavyo vimetokana katika maandiko mbalimbali. Yohana aliwatuma wafuasi wake waende kwa Masihi, waende kumtazama Masihi ni yeye au wamtazame mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais, katika wafuasi wale wa Yohana aliowatuma waende kwa Masihi, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa vipofu, wengine walikuwa vilema, wengine walikuwa viziwi, wengine walikuwa na ukoma, lakini walipofika kwa Masihi walipona. Mheshimiwa Rais, wafuasi wale wa Yohana ikabidi warudi waende kwa Yohana wakamweleze vipi ile kazi waliotumwa. Walipofika kwa Masihi, walipofika kwa Yohana wakamwambia hatuna haja ya kumtumainia mwingine, tunamtumaini yule ambaye alituponyesha sisi ambao tulikuwa viziwi, vilema, pamoja na watu ambao walikuwa na ukoma. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Pangani wamenituma nikueleze, sisi wilaya yetu ya Pangani hatuna mtu wa kumtumainia, wewe ndiye tunayekutumainia, wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Leo unakuja katika jimbo hili la Pangani ni mara ya tatu. Ulikuja katika kata ya Mwela ukiwa mgombea mwenza na ukaniombea kula niwe mbunge wa jimbo hili la Pangani. Nilikuwa natoka shule sina hata shilingi 100. Ukawaambia wananchi hawa wa Pangani, mpeni huyu kijana wangu, nitaenda kumshika mkono, tunakwenda kuibadilisha Pangani. Nilipokuwa mbunge, Mheshimiwa Rais, ukaja hapa, umeona wananchi wetu wa Pangani walivyokuwa wanaathirika na bahari, bahari inakuja mji wa Pangani. Ulitoa bilioni 2.4 pale pale, leo ukuta umejengwa. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari.
Mheshimiwa Rais, leo unakuja kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya changamoto kubwa ambayo imetutesa kwa muda mrefu, watu walikata tamaa, wazee wetu ilikadilika. Leo akina Mzee Masomaso, akina Mlidu Poli, akina Hamisi Mnegero waliwahi kusema katika mikutano yao, hivi sisi kama viongozi tutakufa bila kuona barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo? Nataka niseme Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ulilofanya katika wilaya yetu ya Pangani, nataka nikwambie umetutoa pangoni, tunakwenda kupaa angani ya uchumi na maendeleo. Mheshimiwa Rais, Pangani ilikuwa kama kisiwa. Ili mtu aje Pangani lazima aje kwa makusudio maalumu, aje kuzika au amesikia labda kuna mganga mzuri wa mechi ya Simba na Yanga kama Engineer Hersi anavyozurura hapa katika kijiji cha Mashadu katika mechi za Simba na Yanga. Lakini Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii, nataka niwaambie wazazi wangu wa Pangani, wamama ntilie ambao mnauza wali wenu kilo moja, unasema hauishi, unasema umerogwa, haujarogwa, wateja wachache, lakini ujenzi wa barabara huu unakwenda kutufanya kuwa matajiri katika maendeleo ya wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii unakwenda kuvutia wawekezaji katika jimbo letu la Pangani. Mheshimiwa Rais, ukiangalia wilaya yetu ya Pangani ni wilaya ambayo imejaliwa kila kitu. Leo tuna mto Pangani unamwaga maji baharini. Lakini tumezungumza na Mheshimiwa Bashi juu ya ujenzi huu tu connect kwa uchumi, anatuletea mkulima mkubwa wa shamba la miwa, vijana wetu waende kupata ajira katika swala zima la ulimaji.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindu_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.